Shalom, shalom. Mheshimiwa Mpina, Biblia imesema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, lakini wewe umelishika jina langu. Naomba nikuombee katika hayo unayapitia, katika yote uliyoyasema. Mwenye kujua kweli ni Mungu na wewe, lakini nataka nikuombee Mungu akutie nguvu wakati huu nchi ikikutazama kwa macho tofauti tofauti. Kuna wanaosema ulikosea, kuna wanaosema ulikuwa na haki. Mimi naomba nikuombee Mungu aliye juu, yeye ahukumue kwa haki, akusaidie kuvuka katika hili na kazi ya nchi ya kujenga taifa iendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Mpina na kusihi Mungu umsaidie. Ikiwa aliyoyasema yana ukweli, basi nuru yako iangaze na ukweli ukaiponye nchi na watu wako wakae salama. Lakini Mungu unamjua aliyoyasema, lakini unajua wakati anaopitia. Nami namuombea kwa nia moja. Wabunge walisema atoke nje, na kwa nia moja walimfungia vikao 15. Lakini mimi nakusihi Mungu usimame umsaidie, maana Yesu baada ya kusulubishwa tu walisema kwamba ni mwenye haki, na kama alikuwa mwenye haki basi Bwana thibitisha haki yako, na kama alikuwa si mwenye haki basi Bwana mrehemu ili aendelee kuifanya kazi yako iliyo njema. Nimemuombea baraka zote katika jina la Yesu aliye hai. Amen.